بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa kitabu النحو الواضح في قواعد اللغة العربية، tulifikia موضوع الإعراب المحلي. الإعراب المحلي. Taanza kama ulivyo mpangilio wa kitabu na mifano ambayo imetangulizwa, kisha tusome maelezo, kisha tuisome qaida iliyotajwa katika mada hii. Al-amthila: anta rajulun muhaddab. ثانيا ساعدت هؤلاء المساكين. ثالثا عطفت على هذا المريض. رابعا لا تشربن الماء الكدر. البحث: كلمة أنت. Tazama neno anta katika sentensi ya kwanza. Fi المثال الأول مبتدا, takuta kuwa ni mubtada. ولم تظهر عليها الضمة لأنها مبنية. Lakini ukitizama anta mwisho wake kuna nini? Fatha. Na usawa sisi tumesoma kuwa mubtada huwa ni marfuu. Usawa ingedhihirika pale nini? Dhamma, ingelikuwa antu, lakini imebakia anta. Kwa nini? Liannaha mabniya, kwa sababu ni mabniya, haiwezi kubadilika ile haraka yake, tabakia vile vile ni fatha. ولو أن اسما معربا حل محلها لكان مرفوعا بالضمة. Na lau kama badala ya anta kungelikuwa na ism ambayo ni mu'rab, ambayo yakubali kubadilika haraka yake, mu'rab, basi ingelibadilika hapa ikawa ni marfu' bidhamma, kwa sababu ni mubtada. Walidhalika يقال في إعرابها إنها مبنية على الفتح في محل رفع. Na kwa sababu hiyo wataalamu wa lugha, magwiji wa nahwu, tufundisha hapa na kutuambia i'rabi yake itakuwa anta itakuwa ni mubtada vile vile, lakini utasema ni mabni ala madha? Al-fath. Lakini kweli ilikuwa iwe na fatha pale? La, ilikuwa iwe na dhamma. Utasema ile fatha imeingia sehemu ya nini? Ya dhamma. Ndiyo maana al-i'rab al-mahalli yadhihirika hapa katika mfano kuwa ile fatha imekuja mahala pa nini? Pa dhamma. Kwa ilikuwa aslan iwe na dhamma kwa sababu ni mubtada, ama hiyo ni marfuu kwa sababu ni mubtada, lakini hapa imekuja na fatha kwa sababu ni mabni, haiwezi kubadilika. Tutakubali, hatukatai, tutasema hivyo hivyo katika i'rab mabni ala al-fath, lakini fi mahal rafa, sababu hapa asli yake ni kwa iwe na nini? Na rafa, ambayo mara nyingi huwa au asl ya alama rafa huwa nini? Ni dhamma. Umeelewa? Songe mbele. Wa kalimatu haulai fi almithal athani maf'ul bihi.
Sa'adtu haulai almasakin. Sa'adtu ni fi'l na fa'il, tani fa'il. Haulai ni maf'ulun bihi, lakini asema walam tadhhar 'alayha alfathatu. Lakini ukitizama katika haulai mwisho kuna nini? Kuna kasra, haikudhihiri hapa fatha, liannaha mabniya, kwa sababu ni mabni. Tumezungumzia kuwa mabni haibadiliki, tabakia vile vile. Walau anna isman mu'raban halla mahallaha lakana mansuban bil fathati, na lau kama kungelikuwa na ism nyingine ambayo ni mu'rab imeingia pale mahali pa haulai, kama kwa mfano akasema sa'adtu Muhammadan ama sa'adtu Aliyan, ingelikuwa ni mansub tena kwa fatha. Walidhalika yuqalu fi i'rabiha, sababu hiyo tukiifanyia i'rab haulai tutasema nini? Innaha mabniyatun ala alkasrati fi mahalli nasb, kwa ni mabni ala alkasra, lakini ni mahali ambapo ilikuwa iwe nini? Ni mansub. Tumeelewana mpaka hapo? Tayeb. ولهذا السبب يقال في إعراب كلمة هذا، sababu hii إعراب ya neno hadha, عطفت على هذا المريض في المثال الثالث إنها مبنية على السكون في محل جر لأنها مسبوقة بحرف جر. سمعين مبنية على السكون، هذا ألف المشنين إن سكون، lakini pale ilipo sukun ilikuwa iwe nini? Ni jar, sababu imetanguliwa na ala, na ala ni harf min huruf aljar. Wa fi i'rab alfi'l tashrabanna fi المثال الأخير إنه جزاك الله خير إنه مبني على الفتح في محل جزم لبنائه ودخول لا الناهية عليه. Ukiangalia katika neno la tashrabanna katika ule mfano wa mwisho utakuta ni mabni ala madha? Al-fath, lakini ilikuwa pale mahali pa fatha kuwe na jazm. Kwa nini? Kwa sababu kumeingia la nahia, na la nahia sababisha nini? Iwe jazm badala ya fatha ya nasb. Lakini kwa sababu ni mabni haiwezi kubadilika, kwa hivyo tutasema mabni ala al-fath fi mahal jazm, kwa sababu kabla yake kuna la an-nahiya. Imeeleweka sijui? Kwa hivyo ukiona mifano haya ukaielewa, utajua ndiyo maana ya al-i'rab al-mahalli. Al-qa'ida: idha waqa'at kalimatun mabniyatun fi mawdi'in min mawadi' ar-raf'i au an-nasb au al-jarr au al-jazm, ikiwa kutatokea likaangukia neno ambalo ni mabniya katika mojawapo wa sehemu katika sehemu za rafa', tuelewa maana rafa nini, au nasb, tuelewa maana nasb nini, au jar au jazm, la yataghayyaru akhiruha, mwisho wake huwa haubadiliki, mwisho wake haubadiliki. ويقال إنها في محل رفع أو نصب أو في محل نصب أو جر أو في محل جر أو جزم أو في محل جزم على حسب موضعها في الجملة. Namna itakapoangukia ile kalima katika jumla ndio itaelezewa hivyo. Ikiwa imeangukia mahali pa rafa, utasema mabni ala kadha fi mahal rafa. Ikiwa imeangukia katika mahali ambapo ni panasb, utasema mabni ala kadha fi mahal nasb. Ikiwa imeangukia kwa jar, tayib.
Mfano mtu aseme nadhartu ila haulai. Tuona hapa imekuja ila, kisha baada yake imekuja nini? Haulai, chini yake kuna nini? Kuna kasra. Tayib, ila haulai tutairibu vipi? Pengine labda Abubakar tusaidia. Ila ni harfu jar, si ndio? Haulai majrurun bi ila. Aha, asema ni majrurun bi ila. Msikia vizuri, sawa hivi? Mabniun bi au ala? Naam, naam, mabni ala al-kasri, ha, fi mahali jar. Sawa, mabni ala al-kasr fi mahali jar, kwa sababu ile kasri yake ile si kasra ambayo imeletwa na ala au ila, afwan, si kasra imeletwa na ila, ni kasra ambayo ni iko pale kwa sababu ni mabni. Kwa hivyo ile kasra pale haikuletwa kwa sababu imeingia kabla yake harfu jar, aslan iko pale, ni mabni. Kwa hivyo hatuwezi kusema kuwa haulai kuwa ni majrurun biila, la, tusema haulai ni mabni ala al-kasr fi mahal al-jar bi harf al-jar. Umefahamu sio? Kwa hivyo hata ikawa ina kasra na iko mahala pa kasra, bado yabakia nini? Ni mabni, haibadiliki kwa sababu imechukua ile sehemu ya kasra basi, lakini kasra iliyoko pale ni kasra ambayo iko nayo daima, haibadiliki, si kasra iliyoletwa na kile ambacho kilichosababisha kabla yake. Tumeelewana hapa vizuri? Hii ni muhimu sana ieleweke, sasa usije ukachanganyikiwa. Ila haulai ndio hapo kasema nini? Haulai majrurun bi ila. Haiko majrurun bi ila, sababu ile kasra yake ipo tangu mwanzo pale. Iwe ila itakuja isije ila, itakuwa haulai vile vile, ibadiliki. Na hapa mfano sa'atu haulai, kasra iko pale pale, na ukisema nadhartu ila haulai, kasra iko pale pale vile itakapokuja katika sentence. Wa hakadha. Fahimtum ya ikhwan? نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك وبحمدك استغفرك واتوب إليك. بارك الله.